Mamu, msaidie shoga yako.
Be. Sasa Babu Magoda, kama mtu bwana mkutane barabarani huko mmetongozana leo, jina mamake ulijua babake ulijua, kwa hiyo mtu hawezi kumsaidia mpaka jina la mama. Wewe msaidie bwana, wewe mambo mangapi mimi unanisaidia ushinda kumsaidia rafiki yangu?
Natambua mambo yako yote nakusaidia mimi. Kigoda wa Kigoda kutoka Mtwara. Na wewe mwenye si unajiona ulivyo.
Nimenawili sasa hivi milipu hiyo nalipua mpaka wameza watu sasa hivi. Mpaka wananikera sasa.
Hapa umuhimu jina Mamu.
Sasa Babu Magoda, mimi na huyu tofauti. Mimi kilanga niloshindikana mjini hapa. Mimi bwana nikimjua leo na mpaka jina mpaka la babu yake mzee mama nalijua. Sasa huyu mambo hajazoea shoga yangu, huyu mlokole. Mambo haya na yeye na tofauti. Yaani mimi ndo nimemzoea kumetatuka, lakini mwenyewe alikuwa hataki hata kuja huku. Kwa vile namuona shoga yangu ana matatizo, mimi nataka nimsaidie. Mimi tena ndo konki master. Nikamchukua nimemleta hapa. Alikuwa hataki hata kidogo. Kwa sasa jina la mamake itakuwa vigumu kulipata sababu ule mtu sio mtu wake ambaye anakaa naye anaongea naye, hamna. Mtatu juu kwa juu huko basi. Kwa hiyo wewe fanya unavyojua wewe. Wewe ongea na mizimu yako. Wamsaidia huyu rafiki yangu tena sasa waambie mizimu mamu kaja leo ana shida. Nadhani wananisikia. Waongee na mizimu, waambie huyu wamsaidie rafiki yangu. Mambo yaendelee. Leo ukimsaidia huyu mimi kama kawaida yangu naleta wateja tu. Wanamiminika. Napata cha udalali, maisha yanaendelea.
Sawa. Hapana. Mamu. Ananiambia hapana, nipiga simu ananiambia hajitahidi tu kutafuta jina ili nimsaidie mimi.
Basi sawa, sisi wacha tuende. Tukatafute hilo jina, tukipata tutakuja na tukikosa pia tutakuja tena hapa hapa. Tujue wewe ongea na mizimu yako bwana itusaidie. Rafiki yangu unajua anapata shida. Mimi mpaka nimemleta kwako wewe hapa. Kwani mvula sehemu nyingine wote waganga kibao nimewaacha. Tena sasa huko najishaua mganga wangu Babu Magoda yule ananisaidia mimi. Magoda yule mwenzio kila kitu anakiweza. Ah, leo hii mimi namleta huku sina kama vile nimeshusha samani.
First time nakutana na Zenisha. Nilikuwa mtaani fulani hivi, nilikuwa sielewelewi tu mtaani nini. Kana mbele hivi kuna mtu anatembea. Yaani ana stress sura, ukiangalia mwendo wake ni mtu kama aliyekata tamaa. So, unajua sisi tumepitia mazingira magumu sana, tumelelewa kwenye mazingira magumu. So tukiona mtu kwenye hali hiyo, yani tunaguswa. Yaani tunaguswa sana. Kwa kidogo tulichokuwa nacho tunaona bwana mimi nimpunguze mwenzangu na yeye. So bado kaa naye namuuliza sasa, shida ni nini? Natafuta kazi, nikaona ni kweli swala la kazi, swala lingine. Kazi gani mama? Kazi za ndani. Ona. Tulikuwa kwenye hali kwa kazi za ndani. Ila nikaona ni ndio maisha.
First time nakuja kukutana na wewe, yani ni mtu mmoja mjanja na kuona eti afu nakutana na mtu kama yule mshamba. Hivi unajua kama yule ni mshamba eh? Yule ni mshamba. Hana hata miezi miwili da.
Unajua shemeji, labda nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu aliozaliwa akawa mjanja kwenye maisha. Kila mmoja amepitia ushamba. Kila mtu amepitia ushamba. So kila kitu kinawezekana, ni swala la kukaa na kubadilika tu. Kila kitu kinawezekana. So mimi nadhani hata nini ni swala la kukaa naye. Na mimi nadhani nikikaa naye atabadilika tu. Ila nampenda, yani nampenda kwa sababu ni mtu fulani ambaye naona kama sahihi, ana deserve.
Mimi naona tu ungetafuta mtu ambaye unaendana naye yani. Mtu kama yule unaenda naye wapi? Mbona kila anapokushauri ushauriki? Mtu kama yule unapita naye wapi yani? Kwanza mshamba, limbukeni, kama ulivyompata wewe simple na yeye wenzako wanampata hivyo hivyo.
Shemeji,
Ah! Shemshem zimezidi bwana. Labda shem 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 shem, niite Nana. Naitwa Nana.
wewe ni shemeji yangu lakini.
Of course, lakini niite Nana, sipendi hizo shemshem.
Okay, I'm so sorry. Nana, kumpata mtu wa kweli kwenye maisha ni kitu kigumu sana. Inahitaji research ya kutosha. Na anapokuja mbele ya macho yako usije ukamwacha, utamjutia. Zenisha ana deserve sana. Ni mke, yani yule ni mke. Sababu ni mtu ambaye anatembea na nguo zozote ajali. Okay, I'm sorry, Nana. Nakuja basi, kuja niende chooni mara moja. Enjoy kinywaji. I'm coming. Jisikia poa.
Kuna kitu nataka nikufundishe hapa. Wewe mpigie simu shemeji yako. Mwambie na maongezi na wewe. Nenda kukaba au grocery. Akiamka kidogo tu unamtia dawa kwenye ile kinywaji chake. Lazima atazima. Yaani akishazima tu akifungua macho asubuhi ipo guest. Hata pale hiari yake akuache au muendelee na mapenzi yenu.
Sijui kwa nini sijafikiria hilo swala.
Eh. Yaani mwenyewe sijui na mimi si nilikuwa nafikiria. Yaani tungelijua tangia mwanzo. Ai. Sasa mbona penzi kipaja?
Hivi nana, unajua mimi sina raha kabisa. Hivi unajua toka jana mpaka sasa hivi Jobu hapatikani kabisa. Yaani nimepiga simu kadri niwezavyo, hapatikani, hata sijui ana shida gani.
Yaani kwa hapo umekaa eti una mawazo, sijui kazi haziendi, huwezi kufanya jambo lolote, ukiuliza Robi hapatikani. Kweli?
Hivi wewe unajua yule mtu ana thamani gani katika maisha yangu? Ni mwanaume ambaye nampenda na ananipenda pia, na sio kaida yake kukaa mpaka sasa hivi kuto kunitafuta. Hivi unafikiria nini huko kimempata?
Hao ndo wanaume wa mjini shoga yangu. Unakumbuka maneno yangu eh? Yanaanza kurudia kidogo kidogo.
Yaani katika vitu ambavyo siwezi kufikiria katika maisha yangu eti kumfikiria Jobu vibaya ndo asipatikane. Sio kweli. Mimi nahisi ni matatizo atakuwa yamemkuta, labda ajali, anaumwa maskini. Laiti ningekuwa napajua hata kwao, hata ningeenda basi, au ningekuwa na namba zake za mtu wote wa karibu. Yaani
Eh, bibi tuoshe hivyo vyombo. Wewe Akomi.
Yes, niambie.
Mimi na issue yangu mwanangu. Nataka unisaidie. Kuna mshamba mmoja hivi. Nataka umteke huyo mtu.
Hilo sio shida hata kidogo, tukana mwenyewe unajua jinsi gani ambavyo tunafanya kazi. Kwa hiyo hilo kwangu mimi sio shida hata kidogo. Umejipangaje?
Wewe si ndio unafanya kazi mwanangu? Wewe niambie unataka ngapi?
Wewe sema umejipangaje, uko vipi?
Poa, tusifike mbali, mimi nitakupa emu.
Mazingua mwanangu. Wewe unajua kwamba kazi yenyewe jinsi iko vipi, kazi ya hatari. Na unajua yeye kwa taasisi kubwa. Unajua jinsi gani tunafanya kazi. Sasa yeye rafiki yangu na vijana wangu mimi ndo nafanyaje?
Yaani wewe mimi kukupa emu unaiona ndogo. Mimi michezo mingapi nacheza na nyinyi mwanangu eh? Mara ngapi mnanipa kazi mimi nivute mandezi? Mimi nawavuta fresh, nyinyi mnamaliza kazi, mimi mnanipa hela gani? Okay, ina noma. Emu kwenu si ndogo? Fresh.
Ah, subiri basi kwanza, unaenda wapi?
Hivi kwa nini mnanifanyia hivi? Kwani nimekosea nini lakini?
Nataka kazi iende kama tulivyopanga. Naomba atoweke kabisa katika hii dunia. Yaani namaanisha auawe na hakikisha ushahidi wote unaopoteza.